Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wametia saini makubaliano ya kimkakati ya ushirikiano kati ya mataifa yao wakati wa mkutano wa kilele mjini Pyongyang. Hatua hiyo imetajwa kudhamiria kutanua ushirikiano wa kiuchumi na kijeshi na kuwa nguvu moja dhidi ya Marekani. Shirika la habari la TASS limeripoti kuwa Putin amesema kwamba wamejadili masuala ya usalama na ajenda ya dunia. Putin ameongeza kwamba makubaliano hayo yaliyotiwa saini baina ya mataifa hayo mawili yanatoa nafasi ya kusaidiana endapo nchi zao zitakabiliwa na uchokozi. Vyombo vya habari vya Urusi vimesema Putin na Kim wamezungumza ana kwa ana kwa karibu masaa mawili katika mkutano ambao ulikuwa umepangwa kudumu kwa muda wa saa moja tu. Ziara ya Putin nchini Korea Kaskazini inafanyika wakati ambapo kuna hofu kuhusiana na mpango wa silaha, ambapo Korea Kaskazini inaipa Urusi silaha kwa kiasi kikubwa inazozihitaji kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine, ili nayo Urusi iisaidie Korea Kaskazini kwenye teknolojia. Rais Vladimir Putin amenukuliwa akisema hati ya mafanikio inajumuisha kifungu cha ulinzi wa pande zote na kwamba mkataba wa ushirikiano wa kina uliotiwa saini unatoa pamoja na mambo mengine usaidizi wa pande zote katika tukio la uchokozi dhidi ya mmoja wa wahusika. Vilevile Putin amesema Korea Kaskazini ina haki ya kujilinda na kwamba huenda Urusi na Korea Kaskazini zikashirikiana kijeshi, ingawa makubaliano hayo ni ya kiulinzi na amani. Rais Vladimir Putin amesisitiza kuwa njama zote za mataifa ya Magharibi za kutaka kuifanya Urusi itengwe kimataifa zimefeli na kuwa kwao si muhimu kwamba mataifa hayo yamefanya njama kwa kiasi gani, bali lililo muhimu kwao ni kuwa njama hizo zote zimefeli. Kwa upande wake, Kim Jong-un amesema Korea Kaskazini inakusudia kuimarisha ushirikiano wake wa kimkakati na Urusi na kwamba anaunga mkono kikamilifu operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Ziara ya siku mbili ya rais wa Urusi huko Korea Kaskazini imeanza Jumanne ya Juni 18, 2024 kwa lengo la kuimarisha udugu na urafiki baina ya nchi hizo mbili. Mwezi Septemba 2023, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alifanya ziara nchini Urusi na kumwalika Vladimir Putin kuitembelea nchi yake wakati wowote atakapopata nafasi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.